Ninafahamu kuna matetemeko, ninafahamu kuna mafuriko, ninafahamu kuna majanga mbalimbali. Akiwepo scout, akawepo zimamoto, naamini hakuna kinachoshindikana. Mafunzo mtakayoyapata yawe chachu ya kuenda kufundisha wengine ili hatimaye tuwe na mshikamano. Nisingependa kuona baada ya muunganiko huu wa jeshi la zimamoto na scout siku za usoni kukawa tena na mfarakano, siku za usoni kukawa tena na mgongano. Mimi ndo mlezi wa nyinyi wote, ni lazima tuwe kitu kimoja. Jambo jingine la pili kubwa, nataka mtumie nafasi hii kufundisha uzalendo vijana wetu. Vijana wetu lazima wajue historia ya nchi hii, na ndio maana wapo wengine wanasema hakuna kilichofanyika Tanzania. Ebo, unatembea kwenye lami kutoka Karagwe mpaka Bukoba unasema hakuna kilichofanyika. Unaziona ndege zinakuja unasema hakuna kilichofanyika. Elimu bure unasema hakuna kilichofanyika. Nchi inajengwa kila mahali, hakuna kilichofanyika. Vituo vya afya mnaviona, hakuna kilichofanyika. Mtu wa namna hiyo ni lazima apimwe akili, ana matatizo. Sasa wenye matatizo ya namna hiyo hawapo tu maeneo mengine, wapo hata ndani ya wilaya ya Karagwe. Hasa hao kwa maana ya jeshi la zimamoto na scout, lazima tuwachunguze, lazima tuwafundishe, lazima tuwaelimishe, wajue nchi yetu hii ni ya kizalendo.
Kwa majina anaitwa Staff Sergeant Peter Mbare, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Karagwe. Ya leo tumezindua programu ya pamoja na ndugu zetu wa Skauti kwa ajili ya kuimarisha usalama wa majanga ya moto katika wilaya yetu ya Karagwe. Lakini hii program sio kwamba imefanyika tu wilaya ya Karagwe, ni programu ya nchi nzima, lengo likiwa ni kupunguza majanga ya moto. Sasa nipende tu kusema kwamba kwa ushirikiano huu sasa naamini kwamba kwa kiwango kikubwa tutakuwa tumepunguza kiwango kikubwa cha majanga ya moto ambayo yalikuwa yakijitokeza katika wilaya yetu ya Karagwe, kwa sababu washiriki wakubwa katika programu hii wamekuwa ni walimu wa shule za sekondari na walimu wa shule za msingi, ambao walimu hawa wana watoto kule. Kwa hiyo naamini kwamba elimu hii tukiwapa walimu pia watatufikishia kwa wanafunzi wetu. Lakini pia elimu hii haitaishia hapa, tutaendelea kuisambaza katika mashule mbalimbali kama ilivyokuwa kawaida yetu na taasisi mbalimbali, lengo likiwa ni kujaribu kuwapelekea watoto elimu hiyo, na watoto hao wataifikisha kwa wazazi na walezi wao katika swala zima la kukabiliana na majanga ya moto na namna ya kujikinga na majanga ya moto. Hivyo basi kwa mafunzo haya na zoezi hili ambalo litakalo likuwa linaendelea, naamini kwamba tutakuwa tumepunguza kwa kiwango kikubwa majanga ya moto.
Kwa jina naitwa Madam Lea Katabazi, ni mkuu wa shule ya sekondari Ruhinda, halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Baada ya kupata haya mafunzo kwa kushirikiana na mwalimu wangu wa scout ambaye tumehudhuria pamoja, tutaenda kuyaendesha pia mafunzo haya shuleni ili wanafunzi waweze kupata haya mafunzo, kujua madaraja yanayopelekea moto kuwaka shuleni na namna ya kuzuia. Lakini pia kupitia wanafunzi hawa tutawatuma pia wakaeleze hata huko kwenye jamii kwa wazazi wao, nao wachukue tahadhari dhidi ya moto.
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Zakaria Thomas, mkuu wa shule ya sekondari Kanono. Hasa hasa kwa majanga haya ya moto ambayo yanatusumbua mara kwa mara. Kwa haya majanga ya moto ambayo yanatusumbua mara kwa mara, wanafunzi watapata fursa ya kuweza kuzuia na kujikinga hasa yanapoweza kutokea shuleni. Pia kwa masomo, kwa mfano kama mimi mwalimu wa somo la fizikia, kwenye somo hilo kuna mada ya moto, aina za moto na jinsi ya kuweza kuzuia huo moto. Kwa hiyo kwa haya masomo yatazidi kusimenti yale ambayo tunafundisha darasani na wataweza kuyatekeleza kwa vitendo.
Ninaitwa Mwalimu Lameck Kinyina, ni kamishina wa skauti wa wilaya ya Karagwe. Leo ilikuwa siku muhimu sana ya uzinduzi wa ushirikiano wetu ngazi ya wilaya kati ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na skauti. Jambo hili lilianzia makao makuu ya Zimamoto na makao makuu ya skauti. Jambo hili limenipa faraja kubwa. Kwanza, furaha ya kwanza nilionayo Ni sisi viongozi wa ngazi ya wilaya kufikia malengo ya kitaifa ambayo wametuelekeza.